Tunayo hiyo kesi ya mwalimu kutembea na mwanafunzi, lakini tulichukua hatua na kwa sasa yuko mahabusu. Lakini nachoweza kusema pia ni kwamba ni kama kuna baadhi ya walimu kwa kweli wanaonekana kupungukiwa maadili, kwa sababu hiki kitu sasa kinaonekana kama kinataka kumea hivi. Kwa wiki hii nimepokea malalamiko pia ambayo kimsingi amefika mpaka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kuna mzazi amekuja kulalamika kwamba mtoto wake ana mahusiano ya kimapenzi na mwalimu, na mtoto alivyohojiwa amethibitisha pia na maelezo yapo, lakini tuna vyombo vya husika vinaendelea kulifanyia kazi. Na baada ya tukio hilo matroni na walimu wameendelea kuhoji na idara pia imeendelea kufuatilia. Inaonekana kama ili tatizo sasa linaendelea, linataka kushika na lenyewe kuingia, ni tatizo ambalo linataka kushika kwa kasi, kwamba baadhi ya walimu wamekuwa hawatimizi wajibu wao wa malezi. Mimi naomba nitumie fursa hii kutoa onyo kwa walimu. Tena bahati mbaya sana mimi ni mwalimu, kwa hiyo najua ukiwa mwalimu nini maana yake, na mwalimu anapaswa kuwa na maadili. Na mimi chuo nilichosoma ilikuwa ni mwalimu kwa mfano. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa onyo kwa yeyote ambaye yuko kwenye tasnia ya elimu na anatambulika kwa jina la mwalimu au afisa elimu au kwa cheo chochote kile cha ualimu na ambaye hajatambua nafasi yake, huyo hatufai. Hatufai serikalini na hafai hata mbele za Mungu, kwa sababu wazazi wametupa watoto kwa ajili ya kuwafundisha, lakini ni malezi pia. Sasa ukiona mwalimu anafanya mahusiano na mtoto, huyo amekiuka maadili. Lakini naomba nitumie fursa hii pia kuwaasa watoto wote na jamii nzima ya Rombo kwamba kwanza watoto lazima watambue, ukiona mwalimu wako au mwalimu wa shule ya msingi au mwalimu, na hivi inajitokeza sana kwenye shule za sekondari, mwalimu anakusemesha masuala ya kimapenzi, basi watoe taarifa kwa walezi wao wa karibu, wasiache wanarubuniwa mpaka wanafikia kufanya vitendo hivyo vya mapenzi, kwa sababu mwisho wa siku wao watakuwa wamepoteza, mtoto wa kike atakuwa amepoteza fahari ya kuwa mtoto wa kike, lakini na mwalimu pia atapoteza kazi. Na mimi niwahakikishie tu wazazi kwamba yeyote ambaye amefanya hivi ikithibitika, sheria haitamwacha. Kwa hiyo hata ili la juzi wazazi wamekuja wamecomplain, mimi niwahakikishie support yangu, na kwa mtoto yeyote yule wa Kitanzania na sheria inatutaka kuhakikisha watoto wanapata haki zao zote za msingi. Kwa hiyo yeyote anayekiuka utaratibu wa kisheria lazima sheria ifuate mkondo wake.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.